Empowerment ina happen na nakudai vile kuwa nadai Toxic na ilikuwa na Dyana Cods ungeishia. Okay. Alafu nini, kitu sikuuliza, remix ya nini ilikamapaje ya Angela Conscience?
Yeah. Oh,
Ilikuwa uli reach out, ali reach out, like what happened? Of course kulikuwa na ile story yako na msanii anaitwa Otach.
Eh.
Nini ilikuwa imehappen hiyo time mkabidi
Oh, yeah. Oh, msee ni mtiaji sana toast.
Iko Nini
Iko nini?
episode 504, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na Boutross. I think the last time tulikuwa, najua ni 2023, eh? Time imefly jo.
Yeah, 2023 manze.
Yeah, this is like nini ilikuwa imetokea tu, like it's just when Angela had just come out. Hiyo ilikuwa 2023.
Ilikuwa I think weeks old hiyo time.
Yeah, ilikuwa 2 weeks old. Yeah. Alafu that song just became damn, like hiyo ngoma ilikamika, nilikuwa na check ma challenge zingine mpaka nashindwa kunaendaje. Ka hiyo challenge ya Fiji ulifeelaje?
Ah, ilinichosha mbaya. Mi hata sikuwa najua kama kuna sound tusikiza huko Fiji until I saw it.
Yeah.
Hey, wase huko wamebambika crazy until nikaanza kuona pia on the other songs wamekuwa kilisten listen to. So yeah, ni crazy kucheki something like that ina happen.
Yeah, so alafu of course vitu kadhaa zika happen baadaye, kama tulikuwa na nani anaitwa Wololo hii area akatuambia mlikuwa kama neighbor.
Yeah. Wololo.
Hiyo ni kitu moja sikuwa na
Amanze, mi kwanza mi namitanga Julie.
yeah.
Alikuwa anaishingi top floor kabisa, mi nilikuwa naishingi second floor. Actually mi nilikuwa naishingi first floor. No, second floor, yeah. Alafu yeye alikuwa anaishingi juu kabisa. Tangu tukiwa toi nini, tume grow up pamoja. Nilikuwa nakatia hadi sister yake, alikuwa na sister mwingine msupa. Mwingine alikuwa older than sisi.
Si ilikuwa inamkatia mbaya ile inaitwanga ni bro code.
Yeah. Yeah, so but yeah, Julie ni msee tume grow up naye for a while.
Yeah.
Yeah.
Because I think pia one of the things pia tulibonga juu yake hiyo time ilikuwa ni story na futa, like your football career. And so saizi Kenya, Harambee Stars unachekiaje jo?
Aye, walai sijai kuwa happy hivyo. Walai kuna very good run. Walai si tuendelee hivyo na tuishinde. Ai, inanibamba mbaya. Kwanza vile mafans wanatokelezea, alafu vile steady kwanza inakaa fresh sahi.
Yeah.
Ai, so yeah. Shout out to the gang manze, waendelee tu hivyo manze. Mimi nabambika kucheki kenye inaendelea.
Ushaenda kwa nini yote ile kimoja hizi mastadi kuzmi kwanzia zichapwe ma renovations kisijaishia.
Usikie hata pia mimi sijaenda bado. Nimekuwa nikiwatchingi tu game tu kwa nini kwa teli, sijaenda bado kucheki kuwatch game live.
Yeah.
So yeah.
'Cause inasemekana kwanza hii sijui Talanta hiyo saa ndio inasemekana ni crazy 'cause hii saa ma Chinese wamei,
Umeicheki vile inakaa hata from outside. Ni bigi.
yeah, from outside, yeah. Like tutakuwa, but inakuonyesha vile Africa suchoma ati tuko na stadi ka hiyo moja.
Ni big.
Si ukifikiria like yani the whole of Kenya, I think anasemaga Kenya ni kama England, the whole of UK 2.5 times. Ujuaga hivyo? Like hizo countries nne, England, Scotland, yeah, na angalia England peke yake, London peke yake, angalia stadiums ziko hapo.
Sikuwa najua hivyo. Sina maanisha Kenya ni big wala hivyo. Manze.
Sisi saizi ndo tunaenda kupata like the first proper stadium, kuzajua kina Nyayo na City bado, yani Nyayo na Kasa bado ziko.
Bado ziko tu pale staff zile za kitambo. But hata zikuje, I think zinakuja. Unajua pia yote hizo mabase manze zinakuwa ziko crowded, zimeshikana makeja ni.
Yeah.
So at least kuna kaka difference kidogo, but mimi naona zitakuja very soon. Kai Talanta Stadium itakuwa labda gateway ama kitu.
So by any chance kuna mse yote mlikuwa mnacheza naye futa ulasha end up amefika Harambee?
Manze usikie, unfortunately hakuna manze. Juu sina kumkadi tulienda gadi, nitagwaje wale sawa walikuwa wanafaa kuwa recruit wa KRA. Hiyo time.
Yeah.
Nilikuwa nacheza ball crazy, nilikuwaga right back mwingine stima.
Yeah, nakumbuka last time tukibonga hiyo story nikikuuliza kwani hizo siku defender zako na lazima kuwa amekula, yeah, kwa siku hizi.
Ni speed ndo nilikuwa nayo. Yeah.
Oh, okay. Na saizi like wewe your favorite ni right back saizi hata kwa Premier League anywhere?
Wale ski manze ball manze sijui ni nini nilifanya. Niliachana tu nayo crazy.
Yeah, ama juu wewe ni fan wa Arsenal ulibaki tumekuwa tukichoma.
Sasa sikia sasa ushaanza hii story.
Zizi mi pia ni fan wa Arsenal, lakini unajua
Arsenali sitawaga tu ma die hard tu.
yeah.
Lakini yeah, juzi hata na tumeanza kucheza cheza ball na Mbogi ile tunarudi zile za magame, zile za after job, zile ma 6 ka Friday hivi. Kata leo kunafaa kuwa na game hivyo.
Yeah. Oh, okay. Alafu nini tena nilikuwa nataka kuuliza? Nini? Oh, another thing pia ika happen like afterwards last year ma protest zikaanza.
Yeah.
Maprotest zilikuwa kibao. Uli participate in any way maprotest?
Yeah, of course nilimarch na nini my fellow Kenyans manze, nilikuwa huko, nilipiga lap siku kadhaa.
'Cause reason nafanya nakuuliza hivyo ninakumbuka tuki have the previous conversation, tulibonga juu ya police brutality ikikam to story na budako, alafu sijui ka ulicheki story ya Ojwang, alafu uko na hizo similarities.
Yeah.
Yeah. So uko na feel nini juu ya hizo Ojwang sa imehappen this year, eh?
Yeah, it happened this year. I mean, hizo vitu si ni heartbreaking tu kucheki, but sasa bila sisi kusimamia kenye sisi tuna believe ninafaa kwa right ama fair, sidhani itaichangingi. Sio ndo maana hata mimi nilitoka, kwa sababu si ati nilikuwa nataka ikuwe ni kitu ya msee mwingine, ni kwa sababu vile vile pia mimi nilikuwa na feel ni obligation yangu tu kusimamia tu kitu fulani yenye nataka tu kuona pia mimi kama Mkenya pia.
Yeah. Alafu una feel nini pia nini imefanya mayouth nikawa wamegutuka this time? Na feel nikawa wase wako very politically, is it politically conscious, ama like saizi wase wameanza kuunderstand vile politics ni important, eh?
Sasa wase mind za wase zimefunguka sana. Alafu unajua pia kuna hii generation yenye nchi kama sisi tu, mimi nili grow up kwa inaitwa nini? Kwa utengano, the martyr, enemy of the people.
Yes.
Unaona sasa yani sisi tulifundishwa, tuli grow up tukifundishwa how to fight for your freedom, kufight oppression, unaelewa?
Yes.
So hii generation pia Gen Z ni wase wengine wako woke sana na wako so intent kwa story yao ya nini, ya rights zao na kenye wao wanataka. So combine hizo forces mbili inakuwa generation of watu wanataka kujua what's really happening, si ile kuambiwa tu.
Yeah.
So I think it's a generational wealth nitasema ya hii yenye tunaishi sahi. Wase wako na intent mingi ya kujua kenye ina happen around them.
But pia I think nilikuwa majuzi nilikuwa na mama OG akina Jua Waire na Nameless, na walikuwa nasema pia shida ya saa hizi ni pia cancel culture imeshika kushika. Una feel nini juu hiyo ile like wase saa hizi wakifeel ni kama haualign nao inakuwa we ni enemy tena?
Sasa hiyo kitu ina happen tu kila mahali, lakini sasa utafanyaje? Si unafaa si hata wakikucancel si bado kuna watu wana believe na kenye una believe in. Si lazima si wote tukue the same. Na hii mambo ya cancel cancel watu, hiyo ina happen kwanza majuu sana. Huku Kenya, ai, una cancel nini msee? Unless msee amekoroga. Mi I believe walai bro, lazima ufanye kenye unataka.
Yeah.
Ama utaishingi tu kwa kama tu dem tu kwa si dem, acha nikisema dem tu hapa sana nitaanziwa. Utaanza tu kwa tu msee tu ako weak, unaelewa? Kwa sababu mimi na feeling ile confident kwa tu unaweza support claim yako ama unaweza support kitu yako yoyote unasema. Inawaga fiti sana, lakini kama huwezi support juu unaona tu na moving tu ka kibendera huko. Sasa I don't know, mimi inanifanya tu hata una balls manze.
'Cause siku hizi I don't know, na feel hiyo ni kama ikikam to politics tumekam tukafika level fulani ile wase wako too sensitive, sijui unapenda nani, unapenda nani, umelipwa juu kama last week the biggest debate ilikuwa ni juu ya Toxic.
Yeah.
So lazima nikuulize, if you receive the call ya State House, kuna empowerment ina happen na nakudai vile kuwa nadai Toxic na ilikuwa na Dyana Cods, ungeishia?
Si ningeenda.
Okay, ungeogopa ti afterwards sasa utakuwa huu msee ni sell out?
Ati msee ni sell out.
Yeah.
Sasa mimi ni sell out juu nilienda kufanya kazi yangu.
Kwani unafeel wase wa separate hizo vitu mbili, like kuna job yangu na kuna
Sasa si kama separate, unaona sasa hiyo ndio kitu na siwezi taka inihappenie ati ndio ni prove point. But mi opinion yangu naweza sema pia msee anafaa kuongelea kitu. Hakuna mtu mwenye kila watu wengi wanafanya job zao huko, si ndio?
Yeah.
Hakuna mtu anakataa kwenda kufanya job yake akate kuan kitu ati juu hiyo story. Watu kuna days zetu za kuungana na kwenda kufanya vitu fulani.
Yes.
Na kuna times zingine zenye ni lazima uweke food kwa plate. I change venye mimi na feel about juu kila kitu, kila mtu ako na nini yake personal, unaelewa?
Yeah.
I change venye mimi na feel about rule ya government sahi ama kenye mimi na stand for. But kazi ni kazi bro. Ile place ule kijana anapatiwa bag, ajipatiwa bag ka ile. Mbona aache? Yeye anajua, yeye akisema two terms inakuonyesha labda yeye basi anamaanisha yeye anapenda huyo msela. Akisema one term Si anamaanisha hapendi. Kila mtu ako na choice yake ya kumake, lakini kuambia msee asi make bag ati utamcancel ati juu, hakuna kitu kaa hiyo, bro. Wasi wanapatiwa madoku na wasi wengine hata more filthy than umsela na bado wanakula, mbona wakui cancel?
Yeah.
Hiyo naona tu ile ni kujificha, hiyo ni ile tu clowning tu ya Instagram, na inaweza kufinya, inaweza kumaliza crazy, lakini hakuna msee atamcancel, bado ako number one hadi sahi. Hiyo inakuanga tu ni story tu na lazima wa clap back.
Yeah.
Huwezi kuwa tu kila time unakanyagiliwa tu chini na wase kwanza. Kwanza unachikia sana wanakuwaga ku text text hivyo, ana la sasa wanakuwaga no action people.
Yeah.
Majority na la sasa doing kitu, let him do, wasotoa kusupport.
Yeah, wasa kusupport.
So we kama ni mboka, we kula mboka, bro. Support yako ni wewe uta raise support yako anyway. Si ako na social media? Si anaweza sema, si alisema yeye ana stand na nani?
Yes.
So mi hizo vitu mi separation.
Alafu ni tunashindwa kuseparate hiyo. Usha notice kitambo, I don't know ka ulipataga hii phrase ikiwa popular, but kuko na hii phrase, "Business never personal."
Yeah.
So inamaanisha with that tuko tuna understand ikikame to biz, personal feelings tunaziweka kando, alafu tunafanya biashara. Biashara ikishaisha, tuna go back to personal feelings. So ni business never personal. Siku hizi na feel kaa sawa nataka to mix, especially ikikame to wasanii and content creators and what, kila mtu anataka umix both ile.
Hiyo ni very dangerous. Hiyo itaturamba crazy. Hiyo sizitaka kwa hiyo game ya personal na nini. Lazima ujue kuseparate. Wacha nikwambie, the biggest enemies tunakuwaga nao, au wanakuwaga the best business nini partners ama hata watu wa mboka. Juu mnapatananga light time ya mboka crazy na kuna mwenye anataka kupoteza gado yake.
Yeah. Alafu kuzia pia imeniremind hii story ya waliban ni betting for artists na pia alcohol, like kuadvertise those for content creators.
Yeah.
O unaichukaje? Okay, alcohol I think wana plan kuban, eh?
Yeah.
Betting tayari ndio ashastopisha, eh. Una chekiaje hizo story za, 'cause at the same time bado ameacha TV na radio ziadvertise hizo vitu? So unachekiaje hiyo?
Me, I don't know like nani ana advising us hizi vitu, but hasa na creating two problems without solutions. Hiyo kitu hiyo si kuachisha hiyo bet ni nini wase kuadvertise hiyo kitu, it doesn't change anything ama ita stop kitu yoyote. Hakuna measure hapo ina save. Hiyo tu ni kuwa tu watiaji na kuna tu kitu tu something ina happen tu behind the scenes na tujui. Ama tu kuna regulation tu mpya inataka tu kuletwa, alafu sikie tu kuna do fulani wanaongezea, alafu itarudi tu tena because it doesn't make sense. Who is supposed to advertise it? Kwani everywhere in the whole world ina happen hivyo. What's special about Kenya? Tedi anasema wanafaa kuzitoa hadi kwa shelves, ati kwa supermarkets, kwa petrol stations. Zinafaa saa kuuzwa wapi? Msenda kwa hiyo brewery nini? Naona wasi wengine wanasema vitu zingine hazi make sense. Hata ukikaa tu chini hivi unaona tu just kuna tu a saga behind it. So for me, solutions without problems tu, hizo si vitu na support, kwa sababu pia mimi ni msame, nimekuwa ambassador pia wa kibao, nimefanya vitu kadhaa na betting companies and it has been lucrative na imenisaidia pia mimi, unaelewa? And I'm also a Kenyan who's earning. So kutoa chakula kutoka kwa mdomo ya msee alafu unamwambia tu ati ni hivyo tu, hakuna solution, hakuna kitu ingine wametuambia what the way forward is. I find it just been nini, just funny tu, ka tu funny tu na hakuna kitu tu inatusaidia sisi.
Yeah. But I think kuna reasoning fulani wanatoa reasoning gani, ati hizi vitu zina hurt more people than zina benefit. Tekaje hiyo argument? So watasema kitu kwamba betting ni mbaya juu out of every 100 people only one wins, 99 wana lose, so we should ban it, ama we should ban advertising it.
So instead of even banning the thing yenye wanasema ina hurt watu, wanataka kuban the way it is advertised. Hey, sisi bado kila mtu hawa watu wote bado wako na hiyo nini apps watatumia tu bado.
Yeah.
Unaona tu hiyo kitu it makes sense. It doesn't make, kama ni kuban, waban yote. Waban isikue kabisa kabisa, ikue outlawed. That makes sense. Hiyo sasa unataka basi umepunguza. But saying that you're not going to advertise it, lakini nikitembea pale napatana na billboard ya company fulani ya betting.
Yeah.
Nikitembea hivi kwa ndai kuna ingi. That doesn't make sense at all. Hiyo kuna kitu tu inaenda tu kufanyika. Because kani kuacha ku nini advertise. Kuna billboard big hapo. Hapa tu nikipita hapa. Kuna billboard big hapo sana ina advertise betting. You know.
I think walikuwa na reasonaje, walikuwa wanataka kusema ati sasa watatua hizo zote, but ina come back to hii issue ya naitaga moralism. So moralism ni kama majuzi pia one of the trending topics ilikuwa Kothe, sijui kulichekigi vila Kothe alienda, ilikuwa ni Homa Bay, na alikuwa mpigilia zile
Yeah. I think nilicheki.
Zile mamini mini zile.
So cheki vile ameklad, yeah. So walichekiaje kuzi ili spark outrage? Na kumbuka kuna msee nilicheki ametokea, "You are shaming the nation." Tuko shaming the nation. Kuna msee alisema ati Akothee anahibisha Kenya.
Huyu nani alisema hivyo?
Alikuwa ufala fulani hapo.
Hebu before useme ndio nisijue ni nani, before ndo isikuwe ni kana namuenjoy.
Yeah.
Au msee niko sure anawanga ko dunda mbaya na maslatos tuko crazy.
Ni boy itagwa Nuru Okanga, unamjua?
Uh-uh.
Nuru Okanga ni boy fulani anajulikana kwa hizi political circles, but anajulikana kaa boy wa ma handouts, najua ma handouts kutoka kwa mapoliticians. So alibaki ametokea hivyo akamuita kuro, alafu akatoa zile threats za kama ati nini mi naeza kunini na chupa, una understand, zile za buda vile umechekio dem, the first thing imekam kwa mind yako ni kucommit crime then.
Na akili yako ndo iko sawa, bro. Ai, society ya sai, hiyo ni kitu unafaa kuliget past it walai, na ushajua kuishi nayo.
Yeah. Yeah.
Ai, ule dem amevaa kila dem mwenye anavaanga kwa hizi streets zote yenye tunatembeaga.
I think walikuwa na reason ati the fact alikuwa kwa hiyo event ya mapoliticians, alikuwa nafaa kucheza na different rules. So unaichekiaje?
I think she was bold enough kufanya kitu yenye iliwa trigger.
Yeah,
Sasa ile msee alianza kuongelea stori za machupa, like what the hell?
because yeah, jo, like moralism, man, like it's such an interesting issue because musemaga Kenya ukituangalia za society, niko sure ukienda place kama like Brito hivi, unacheki vile systems work na vitu kama hizo, kila kitu iko sawa. But unajuaga Mkenya waga nachukua tuko better than Brito juu maybe hatuna, like sasa tuseme during summer mademo watembei wakiwa half naked, alafu hapa Kenya hakuna maybe story za LGBT, hapa Kenya hakuna nini. So kuna corruption, kuna police brutality, kuna hizi vitu zote, watu wanakufa kwa barabara, no one cares. Kuna Wakenya ufeel bado sisi tuko better than hizi societies zingine, unaunderstand? Hiyo moralism naonaga ikiwa very strange, ile vile wasa na reason wakuwa yeah.
Yaani natumaliza hiyo. Yaani natumaliza, lakini very soon out to the old bananas.
Yeah. But unacheki tutaweza kweli?
Sina happen.
Mi sioni naona ni kaa tumeanza kurudi back to default settings.
Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo, bro. Hiyo stima hizi zimwa.
Yeah.
Hiyo stima ti ile ilikuwa spark yenye sasa ili show visibly. Hiyo spark hizi isha. Na kwamba umesema sasa more youths wako more engaged kwa vitu kama politics.
Yeah.
That's something yenye inafaa kutell. Hii kitu itaisha. And very soon it might take time, lakini mimi niko sure tutaicheki. Si wenyewe tutaicheki. Si ati nasema ati tutachange ati sijui country kwa sijui ati ka time ya Jerusalem.
Yeah.
Uongo, but kuna change fit ita happen manze.
Na nai unaona happen Nairobi, 'cause Nairobi ndo nimekuwa nikisema if the change happens in Nairobi, then itafika ocha easily.
Nini?
Unafeel na hii tunaweza rise to the occasion mpaka ikue, si lazima ikue?
Na hii mpaka tukue na msee mwenye anashughulikia naye venye inafaa. Juu nayo wala ishughulikiwi, na inashughulikiwa ni kaa ni Kisii, sijui ni kaa ni Thika. So wacha tu tucheki, tucheki, tucheki.
Amjaipatana na Sax? 'Cause Sax anaweza sikia unabonga hivi jam na wewe. Amjaipatana naye?
Tumepatana mara kadhaa, lakini kwani ukweli si ni ukweli? Unaelewa, najua vile tumesema business na personal ni vitu different.
Yeah.
Kwanza unachika mimi ni msee napendanga kudrive kwanza sana.
Yeah.
Na waga msee niko night shifts mara mob, niko shows, niko nini. Bro, unajua ni mara ngapi kasi ningekuwa na headlights fiti. Hii road zetu hizi wanga trash, bro.
Yeah.
Kuna maplaces zingine hata uwezagi endaga juu kuna sijui nini nini. Hizo vitu kama hizo. Kama nazi experience mbona nisiseme, unaelewa? So yeah, I think Nairobi kuna capability kubwa sana, kubwa sana. Sio hata wanakujaga huku kupiga piga mapicha. Wanapiga tu picha siku hizi hapa Hill na Kilimani. Tao wakiwa wakitumia tu expressway. Ukishuka huku chini ni different sana. So yeah, from my own opinion niko sure nai ikiinuka kwanza hivi ni hivyo.
Yeah, itakuwa nini? 'Cause vile unasema huu drive sana this past, I think ile weekend ya when by the time tuna shoot hii date ni sisi date ni 15th, eh?
Then 15th.
Yes, I think leo ni 15th by the time tuna shoot, but ile weekend ya I think ni 8th to 11th kulikuwa na around 80 deaths kwa Kenyan roads.
Then 15th, yeah. Hiyo 80 dates ni wild, what?
Yeah, so ilikuwa Kisumu, I think ilikuwa seka 26, alafu hizi maeria zingine ilikuwa distributed like kwa C7 Makueni, sijui wasee wangapi wapi, wasee wangapi wapi.
What?
So unasema upenda kudrive, So hizi long distance, we ni mse wa kuzichapa long distance ama unaogopaga?
Amuzipiga.
Au ushaipataga like a near death experience? 'Cause mupatia na story, kuna siku nilikuwa natoka coast, alafu shida nilikuwa na familia, nilikuwa na wife, alafu hiyo time mtoi alikuwa small, I think mtoi alikuwa like less than a year old. Tuko hivi jo Mombasa Road, tunakamnai, kuna fala trailer jo alikuja kwa lane yangu. The only thing ilinisave ni vile nilitoka nje ya barabara, ye mwenyewe hakunifuata, na pia hakukuwa na ndaa ingine pia inahepa, otherwise ingekuwa story imeishia hapo.
What?
So from your experience, musemaga yes, nta drive long distance, but I hate it. Mi waga na prefer kudrive within nai mufil kama Nairobi juu kuna traffic, it's somehow safer than long distance ile mko mandai kadhaa na kila mtu anatrai kufika as fast as possible.
Yeah. Mi hupenda kutravel sana, so yeah, a lot of the times unanipatanga kwa rodi. Yeah.
Oh, okay.
Yes, sijai have lakini near death, but nimekuwa into some situations, but sijai kuwa near death.
Oh.
Hiyo ni trauma ingine crazy, but nimekuwa na mabeshte wenye wamepitia some pretty traumatic stuff, so yeah.
Yeah. Yeah, 'cause nakumbuka ile matilidunda ilikuwa weno kama fulani, I think ilikuwa ni early this year ama last year.
Ilikuwa I think this year huko sijui karibu na, what do you call it, Murang'a or something, sijui ilikuwa imeenda hizo za ni ruracio ama ni burial.
Yeah.
Yeah, nilicheck hiyo stuff, but hizo wase wanakwanga wa ziko sasa kududu hivi, wow, wa uchachishi, wow.
Yeah, hizo yeah, also nini wafanyaga vitu zingine mpaka unashindwa kunaendaje.
Alafu msee amehangi side, imagine turn tu hivi na walai umehang hapa.
Yeah.
Kai kai kai, ni hivyo.
So unajua kuna time I think ilikuwa ni Kwea, ni Catholic University if I'm not wrong, ama ni cooperative. Kuna pia na cooperative university, I think.
Yeah.
Sema university siku hizi ni mob jo.
I think niko ya Jukop iko ndani.
Kuna moja hao mastude waliendaga na hiyo jinga iliona wajua ili nini ili flip. Kuna wengi sana waliumia na kuna wale walidedi. Naweza taka kujua sasa shida ya Kenya vile nilikuwa nasema tumenormalize accidents mpaka kitu kama hiyo ingekuwa ni kitu ile happen country zingine, ingekuwa because of this we are coming up with laws to make sure this never happens again. Sisi ilikuwa just a random. Niko sure hata unajua hiyo story kweli? Ilikuwa ma three, ilikuwa ma university students.
Yeah, sikuwa najua. Yeah, sikuwa najua ya ma university.
Yeah, ili flip tu hivi tu ikadundia. Understand?
Wa, hiyo ni ngori wa.
Like iko mchekigi zile za Na sasa nani launch ya George Ruto ungeitwa kuperform?
Mimi nakwambia bro, hakuna place mimi mboka sicheze. Hebu sikia kitu funny.
Yeah.
Ati umeitwa kuperform hapo wasee wanakuletea ngori. Bro, ni wasee wangapi walikuwa kwa hiyo show? Hata hiyo si show.
Yeah.
Au ni thousands and thousands and thousands. Ai, na bado kuna wengine niko sure wangetaka kukuja.
Yeah.
Hakuna kitu hiyo ni hivyo unasema moralism. Acha tuiseme tu hivyo. Mi hakuna place siwezi kimbiza mboka. Opinion yangu itabaki opinion yangu, kama sasa haipendi haipendi.
Yeah.
Naoga nimeisema na nakoga open about it. So ukinibook, unanibook ukijua tu. Na mimi naikubali mbaya. Ai.
Okay.
Na mi siwezi advice msee akate ku chase the bag ati juu ya story tu za wase. Story za wase. Unless huyo msee, story za wase utabaki njaa na wase nini?
Na 2027 unacheki ikiendaje? Una feel artists, first of all, una feel artists watakubali kuperform kwa concert, especially za rais, za Ruto? Una expect wasee wakubali kuperform ama watu wataogopa?
Mi
Because of course kuna wasee kaa wewe watakuwa iko nene, but una feel wasee watafeel aje?
kenye mi na expect nitakuwa na kadi yangu ya kuvote na nitapiga nini yangu, nitapiga kura yangu.
Yeah.
Hiyo ndio itadetermine hiyo story. Hii story ya Twitter hakuna kitu itadu. Kama tunataka kuweka msee ni bado tu turudi tu pale. Kama tunataka kutoa msee ni turudi pale. Lakini story ingine ni hii ni porojo tu. Mi uniteu hata nikaitwa kwa wote wawili, naenda bado. Mi hakuna side na play. Na play on one side na ni yangu tu.
Yeah. Na inafaga kuwa hivyo jo. You have to look out for your best interests, because pia inasemekanaga so vote against our own interests.
You know? You know?
So I think wase wana nini, but sasa una feel tunaweza kuwa tumefika hiyo level ya kuendorse. Chiki kama vile majuzi States ilikuwa kina ni Megan Thee Stallion wameendorse, ilikuwa ni Kamala. Una feel tunaweza fika hiyo level ile wase watakuwa like naje mi ni nani?
I mean, si kila mtu I mean, kama normal citizen bado ako na right yake kuendorse msee. I think hata as an artist ama just a public figure, uko na right pia yako kuendorse mtu wewe una feel Ni mtu ana support your agenda ama kenye wewe unataka, unaelewa venye tu bado utaenda tu kuvote na wewe ndo utavotia. Sidhani just because, unajua, just because msee anajulikana na watu wengi na watu wengi watajua opinion yako, ndio maana kila mtu anaweza weigh in kwa opinion yako. Lakini kila mtu hapo bado tu ako na the same same opinion yenye yako uko nayo, na labda wengi tuna share the same na wengi labda hatu share the same. So I think kama itafika hiyo time, we endorse mtu mwenye unataka kuendorse. Yeah, hakuna msee anakustop kwa sababu pia wewe uko na the same same ID kama msee mwingine tu bado.
Yeah.
So mi nitaendorse mwenye nitafeel hiyo time ana stand na kenye mi nataka kuona.
No, okay. Alafu nini tena? Okay, I think before tuanze show, one of the things ime come out pia saa hizi ni K24 wana lay off, I think ni 90% of the newsroom staff.
Yeah. Umesema 90%
Yeah, 90 of the newsroom staff. So ikafanya pia ni kuuliza, wo consume news aje siku hizi? 'Cause yeah, wo consume news aje?
From YouTube lakini. Yeah, but mu watch mara mob.
Yeah.
Yeah, but from YouTube, mi hutumianga zile za YouTube.
Yeah.
I rarely go on TV. Hata sijui kama nakuwaga na hiyo stuff ya TV. Yeah.
Because I think so. Do you feel like the art of news, in quotes, the art can make in Q, inaisha?
Yeah. Sidhani inaisha jua apart from the cities there's a lot of people bado wanakuwaga wanategemeanga source bado ya cable ndio waweze kuwatch nini news na kuelewa nini inaendelea. I think ni wanafaa tu kutap in more kwa how people consume information siku hizi. Najua wanataka demography mingi bigi sahii ni mayoungin. Na mayoungin unajua waendi kukaa chini kwa TV, hata majority hakuna msee mwenye ako na ile cable ile ya aerial ati ya kuwatch TV.
Yeah.
Ni very rare, ama DS ni rare sana. So si wao mi naona tu ni wakitap in venye wanaweza leta information to what people wanakuwaga wako tapped into. Inaweza, hakuna msee anawastop, but sasa utapata tu msee mwingine ako so old at age atasema hiyo it's not, itakuwa sijui watasema ni professional or maybe itakuwa ita match sijui ndio maana watafunga tu job juu sasa siku hizi hata kuna mayoungin wengi wanafanya very good job kama wanajimekia hadi hizo kwa mascreen.
Yeah. Yeah.
Nee, inakaa crazy na una watching hizo stuff more than hata una watching vitu kama KTN or NTV. So yeah, but it's unfortunate kusikia na lay off 90%.
Yeah, 90% jo.
90%, that's a lot. So unabaki na nani watch nini?
Ndio nashindwa jo, 'cause at least one of the things najua ni wamesema ati ni newsroom. So inamaanisha come to stories za news, 'cause news ina evolve sana. Mi waga ni msee mostly musemaga mupata news yangu on Twitter. So Twitter inakuaga like the first hapo ndio nitaiget, alafu sasa ndio ni watch clip short Twitter, nikitaka a longer clip naenda YouTube. But sasa news inakuaga ni Twitter. But nakumbuka kitambo akina Buda ilikuwaga ni 7 p.m., ilikuwaga ni religiously amekaa mbele ya TV.
Religion
Alafu Buda ilikuwaga 9 tena anawatch sasa na in English.
na 9.
Acheki. Alafu kile tunasahau ni hiyo time tukiwaangalia walikuwa in their late 20s, early 30s, tukienda far sana ni 40s.
Yeah.
Saa hizi wasi wako 20s, ukimwambia ati akae mbele, kwanza mse wa Nairobi ati akae mbele hivi ana watch news for 30 minutes, akwambia wewe umechizi.
Fine.
Yeah, nachekiwa nini. Yeah. So nini memories za Buda alikuwa mtu wa hizo pia
Family yote kila msee hiyo kwanza hiyo saa 1 ya mchana ya nini ya kwa Swale Mdoe.
ya jioni. Hizo tafakari za babu.
Manze, alafu saa 3 ati wanakuambia ati in those 2 hours kuna kitu inaweza kuwa imehappen. Na nilikuwa nachekaga mbaya, but walikuwa religious mbaya. Lazima 2 times a day news ionekane. Na kama ako home on a Saturday ama Sunday ya saa 7 bado.
Yeah. Hata iwatch.
Lazima, yeah.
Nakumbuka kuna huyu buda alikuwa anaitwa Njoroge Mwaura. Sijui kuna mjua.
Yeah.
Kuna buda fulani kuitwa Njoroge Mwaura. So kuna time sasa KTN wamekama mpaka na 11. So kulikuwa na 7, 9 na 11 p.m.
What?
Buda alikuwa na watch 7, 9 na 11 mpaka unashindwa.
Bro, na ni the same same news.
Ndio nikacheki Jemo ule msee, I think ilikuwa, was it last year ama last year but one, alisema kitu nilifind interesting sana. Alisema ati a newspaper is yesterday's news. Nakumbuka kitambo tuko tuna like kwa sababu na buy newspaper, unakaa hivyo unaisoma juu ni news. Saizi ukionaga like when the last time uliguza gazeti ni
Wow. I think kuna time nilibuy nyama wakaniwekea kwa hiyo nini.
Zile za unye zile.
Anze, I think that was the last time. Wow.
Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi, na unajua LemFi inakupatiaga an opportunity, especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to LemFi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo LemFi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through LemFi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyi wote wawili mko na LemFi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumie tu yetu ya mtaa, LemFi to LemFi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through LemFi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia LemFi. Usisahau ni promo code ni Iko Nini. Hiyo promo code ya Iko Nini ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. LemFi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. So wacha tubonge juu ya ngoma, eh? So your previous full length album, eh?
Yeah.
Business Mind, ilikuwa very interesting song, yes?
Yeah.
Kwani ulifeel like ulikuwa na need kuaddress? Because personally I assume iko based on real life, ama ilikuwa, ama ulifanyaje?
Yote ilikuwa yote based on real life.
Yeah.
Hiyo ndo kwanza I think the first song nimeifanyanga nika speak about my personal life. So ili wa very important man, at least nikuwe na ngoma ya ina speak more than just my actual character. Ita speak for who I am.
Oh, na in retrospect we mwenyewe uchekigiaje ukikuwa na like your interaction ya why do you think parents saa zingine tunakuwaga a little bit harsh on their kids?
I mean, lazima ukuwe harsh juu see, I think kuna hiyo phrase hiyo, we always want the best for the kid.
Yeah.
Wala inakuwaga ina go beyond, ina poison kila kitu. Unaonanga, najua unaonanga safety net yenye ulitumianga, that's the safest route. So unakuwaga unatafuta, I think, the best way possible ya kumweka kwa place yenye hata kwa atajipata anaanguka ama atajipata anaenda out of comfort nitasemaje, the safe zone yenye umemweka. I think inawanga out of fear, kwage out of hiyo kujam. Juu sidhani kuna parent anaweza taka kuona mtu wake akiumia or anything.
Yes.
They always want the best, na for them the best ni kenye experience yao imewafunza. Unaona, so when they see something yenye ni astray na labda understand, I think they just ni kama ile defensive mechanism tu inakuwaga tu hapo tu for them, inakuwaga ni just out of fear, I think.
'Cause I think sijui ko waichekile interview ya Jay-Z akibonga juu ya ati kuna anko yake alikuwa anamwambia, aliambia anko yake ati "I'll sell a million records." Anko yake akamwambia, "You can never sell a million records, you hawezi." But sa akasema ni ile ku watu subconsciously si urusha fears zetu on other people, ama si project fears zetu
Kwa wasi wengine.
kwa wase wengine. No, understand?
I think it's true. Mi naona hiyo it's really true. Kwa sababu especially kama hujaifanya kitu ama hujaenda mahali kuona kitu kihappen, lazima ukuwe skeptical.
Yeah.
Lazima uone hii haiwezekani. So the closest person to you mwenye ameshare the same experiences yenye umekaribia kushare ama umeshare more, anaonanga tu the same, uko tu the same place yenye penye yako. It's impossible and it can never be done until you prove wrong.
Yeah, inakuwaga ati it's impossible until it's done.
Yeah.
Unajua ama pia kuna the phrase ati those who can't wanafaa kustep aside so that those who can can whatever. I think yeah, inakuwaga hivyo.
Come on.
So of course there was the full length album. Saizi umeamua kudo EP.
Yeah.
EP, why not go full length tena?
Zile full length zilikuwa na mangoma mob, alafu zilikuwa na ngoma mostly kali kali hapo, but Wachiki zilikuwa zote zinatoka pamoja, ziko clustered together, zinatoka zote pamoja. So nimepata nikipoteza like a lot of gems, like a lot of tracks zimekuwa zikipotea sana, hazipati ile nini zinafaa kupata.
Yeah.
So this time tukamua, because nilikuwa na a lot of tracks zilikuwa mob, but I decided acha tuzitoe like just as kidogo, and then we push it just one by one, one by one, at least kila song ipate shine yake individually, ndo at least wasiweze kuzidigest, because nimekuwa nikipoteza mangoma kalikali hivyo and nikaona siwezi endelea tu kufanya hivyo.
Yes.
So this one was just well calculated nini, ndo maana hata the first single tulitonga before even the EP, ndo at least ipate a few weeks and then so on and so forth.
Yes.
Yeah.
Oh, okay. And nini, of course Left Right hiyo ilikuwa nini, alafu majuzi umedu Kionjo.
Juzi nimedrop Kionjo na Lil Maina.
Okay, the video that is, eh?
Yeah.
Kionjo, kwa nini chorus ilikamapaje? Kuzinichi kitu Lil Maina alifanya tu chorus peke yake.
Alifanya chorus na bridge. Yeah.
So ilikuwa mlikuwa kwa studio pamoja mkivibe ama ulikuwa umeidua alafu ukaiacha open air kama kales?
Yeah, muduingizi mafom za na getting his part, alafu na have artist na producer na kama, alafu tuna vibe out, alafu tuna vibe out like the whole night or maybe the whole day.
Hizo hizo.
So hiyo time nilikuwa hata hiyo day ndo bado this day nilirecord bado Memories manze.
Oh, okay.
So nilikuwa na Femi the first day, the first morning tukamaliza, and then during the night nani sasa wakaka naitagwaje, Soundcraft na Lil Maina.
Okay.
Soundcraft ndo producer and Lil Maina as usually.
Yeah, hata tuko na Soundcraft hapa, eh.
Shout out to the boy.
Yeah.
So nikaambia tukaagree kenye tulikuwa tunataka, because tulikuwa tunataka kuleta ile nostalgic feeling ile ya 2000s. Sasa tulikuwa tunasikiza maflex hapo mbaya na ngole mzwa nini flex ule moja mla ya nyundo.
Yeah. Funk Master. Eh? Oh, Zizi Nyundo.
Si timu
Oh. Damn, aliendaga wapi jo?
Aziz jali endaga wapi?
I think nisikiaga alichotwa na mlami akienda hizo ma Scandinavian.
Ai, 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 ai.
Eh.
Mans is living lavish.
Yeah, alichotagwa na mlami fulani akaishia hizo maskani.
Ya kuchota. Na vijana wanachota huko kwa hizi streets, sijui wasa wameamuaje.
Yeah, wasauaga. Alafu najua time, I think pia early 2000s haikuwa ka saizi where there is enough for everyone. Hiyo time kulikuwa gani, kama ni huyo artist moja na shine ni time yake. So ulikuwa napata artist akipata design anaweza enda hivi, na anabaki ameishia tu majuu.
Ni hivyo.
So I think
Dead. Yeah, so akakam, so tukatafuta hiyo nini, kitu yenye tuna feel itakuwa nostalgic hivyo vizuri. Na aka make beat. By the time alikuwa anamaliza beat, Maina naye alikuwa anamaliza Kionjo.
Oh.
So after hapo na mimi tukaingia tu, we did our thing, mimi nikaandika and then tukaimaliza tu.
Yeah, okay.
Yeah.
Alafu of course nini saizi, oh damn, hii ni story sijakuuliza. Another big news imehappen hii wiki, ama ilikuwa, I think this was on Thursday, ilikuwa Nyashinski amesign to Sony.
Yeah. Yeah, I saw that nilicheki.
Yeah, so as an independent artist saizi, unaweza kuchukua ka independent artist, what can make someone sign to a major record label saizi?
Yeah.
Like, what are the advantages? Because saizi vile tumekuwa tukiangalia ni the biggest artist ama one of the biggest artists of course ni Jay-Z, eh?
Yeah.
Na Jay ilikuwa gani, I think alikuwa na sign distribution peke yake.
Yeah.
Yes, so saizi
I mean kila kitu, I think kila kitu inaendaga na status ya msanii. Hata msanii akisign even distribution hiyo time alikuwa na power ya kujiingiza places fulani kulikimboka.
Yeah.
Angeweza fanya vitu zenye label ingeweza kudo. That's why unacheki hata history ya independence. Unaweza kuwa independent lakini hauwezi, kuna vitu fulani huwezi fanya.
Yes.
So independence yako ya kumaking 100K a whole year.
Yeah.
Hiyo si independence bro, hiyo ni struggling.
Yeah, okay.
Unaona? So mtu anaangaliaga career yako iko wapi, una gauge nini, alafu wasa unaweza deliver nini. Cause yes, unaweza jirekodia, unaweza fanya hizo vitu zote, kuna vitu tu utaangalia. These guys wanaweza kuweka kwa room zenye uwezi, maybe hata advance yenye unaweza patiwa ni enough ya kukupropel kutoka hapa kukupeleka place fulani. Una gauge tu, unajiangalia ni wapi uko as a person. Kama hata sisi sahi hii EP ndio the first time tumetoa ngoma without ile collab, si joint ventures. Unaona, mostly zimekuwa zile joint ventures, joint ventures. Now this one at least iko under the
Unamaanisha nina joint venture?
si mlikuwa mnakuja under the label fulani, mlikuwa mnakuja under nini.
Okay.
So this one at least iko under ADF na Boutross Music iko under ADF Music.
Yes.
So at least sahii kila kitu imetoka under our own nini, ndio maana iko na uzito yake. But sasa kama hivyo nimefanya hivyo and I've seen how it's working. Naweza sasa shikana na ka label ingine as a label and then tuna agree Since I can produce the product, I can shoot and give you everything.
Yes.
Naweza taka tu agree on marketing na nini na nini na nini, tucheki venye tunaweza fanya. And then now you get people like those, sasa mnafanya mboka now, and then you sign a certain deal for maybe marketing or publishing or whatever. Yeah, so ni kugauge tu kama msanii penye utaenda. So I don't know what criteria nani alikuwa nayo, Nyashinski, but kudos to him, manze. I'm pretty sure it's something nice ndo aweze kusign juu because he's been doing good, career yake imekuwa ikienda mzuri.
Yeah.
So for him to sign, niko sure ni kitu imeenda place far, imeenda jikoni mzuri.
So tukicheck mse kama Diamond, I think ilikuwa Warner, sindio?
Yeah.
Na after Warner, nafeel kama juu ya tukuwa na record labels, they have to approve everything.
Hapana, inategemea na ni nini mnaongelelea. Najua kila kama ni 360, yes, lakini inategemea kudeals ni mingi.
Yeah. Yeah.
Inategemea kama wao ndo na the last say. So hizo vinategemeanga tu na contract ya mtu. Yeah. But a lot of people wengi huchukuaga creative nini control, which hiyo ni very important for artist achukue, kwa sababu hasa wakikwambiaga ya mwisho, unaweza ambiwa ya mwisho until 20 2030.
Yeah.
Yeah.
Oh, unamaanisha ni?
As in like unachikia mtu anaweza kuambia pana hii fit haifit hiyo kenye si tunataka, ende you do tena, ende do tena, unaweza ambiwa hivyo until 2030. Unaweza pata kuna si kuna hizi instances za wasee wanabaingia hadi kama movies ndio waizime isiwaitokelezea. Even artist hufanyanga hivyo, unapata wamesign labda artist kutoka region fulani ama artist fulani kutoka the same country na wameweka do mob sana kwa msee, alafu wewe unakuja, alafu sasa unataka kuichukua hadi, unaelewa, wanaona hii ni do yetu itaenda kuwastika, so wanakusign, wanakupatia deal fit, alafu kuna kitu kama hiyo clause fulani kaa hiyo, unapata ngoma zako hata zitaitoka for the next 5 years na ulikuwa signed, na unapata hizo ndo zina driving wase to depression. Ulipata tu do, yes, uliflex, lakini hakuna music yako, career yako inaishia tu hivyo.
Yes.
So yeah, I mean,
Afu I think pia hiyo kuna kuwaga pia na ile danger ya record labels kuto understand markets. Sijui ulisikiaga ile story ya It Wasn't Me ya Shaggy?
Nini lini ilikuwa imehappen?
Ati It Wasn't Me, si unajua hiyo ngoma?
Yeah, najua ngoma.
Ati vile aliseti kwa album, ye alikuwa anasema hii kitu inafaa kuwa single. Akaambiwa na record label, akaambia tu jinga, nasemaje hii kitu inafaa kuwa single. So ikasetiwa kwa album, I think ilikuwa huko manamba 6, kuzilikuwa nikaa filler fulani. But then in one of those Caribbean countries, DJ fulani akaanza kuicheza like every day, so ika blow up. Unajua ile ime blow up kabisa. Alafu vile culture waga ina move, mse sijui akatoka States akaenda akaisikia, ye akarudi States akaanza kuicheza on radio.
Yeah.
Then before you know it, it's this very huge single.
Isha kwa global.
Alafu time saa ndio record label zile za, oh, okay, saa tunakuitengenezea, let's make the video for it. But saa nilikuwa naangalia mtu kaa Diamond, unacheki after Warner ni kama haja release as much music as he used to release. So with that, na alafu tukiangalia Sony Music kulikuwa na Ecstatic, I think pia, I think yeah.
Static alizimwa lakini crazy ile sijui nini ili happen, but damn.
So hizo dangers, what would make you, tuseme usha, like what would make you want to sign to a record label? Like nini wanaweza kukufanyia saa hizi ile inaweza fanya ikuwe worth it?
Wanifanyie kitu yenye siwezi jifanyia. Hiyo tu ndo kitu tunataka, juu saa zingine pia kuwa na machine nyuma yako ni poa sana, bro.
Yes.
Alafu part niko kwa career yangu nimefanya enough kuneed push fulani ya kunifikisha place ingine fulani, na hiyo inataka giants ama inataka msee mwenye ako na experience. Yeah, so for me nitaangalia kitu ya kwanza because pia tuko na experience yetu ya contracts na hata pia lawyers wetu wako na experience yao na contracts, so we know what red flags tutaangalia, na kama hii to make sense si lazima, unaona.
Yeah.
Na pia tunajua pia saa zingine unaweza patiwa paki ingine overlook vitu zingine fulani.
Yeah.
So pia paki ikikuwa mzuri, unaweza pata umepigwa kasa ukapigwa million dollars, bro, uambiwe ni aje, unajiambia So yeah, kuna vitu zingine, kuna factors mingi, lakini mi niko open sana kwa vitu kama hizo because at the end of the day walai lazima mboka walai imove ya collaborations na joint ventures.
Yeah, najua.
These joint ventures zina make a lot of things zina happen.
Yeah, najua.
Yeah.
'Cause hata I think pia nani and amejoin Roc Nation, eh? Udem tena Ayra Starr.
Nani? Ayra Starr, yeah.
'Cause yeye pia na think vile alijoin, kulikuwa na ile fake rumor ati afai kufanya hivi, afai kufanya hivi, akabaki amerespond that, oh damn, I didn't know. Unajua vile wasee huanzishaga ma rumors. Kulikuwa na hiyo story sijui afai kupata ball, afai sijui kufanya nini. Yeah.
Oh, kuna vitu zingine kwa contract unaweza ambiwa because unachikia kuna wenye msee atakuwekea Mita karibu 3 so, tuseme in Kenyan money, msee akuweka ka 3 so, alafu namwambia tunaenda kupata bola ti next week. Bro, hiyo si inamaanisha umemkoroga. Unajua kuna vitu zingine ni realistic kwa sababu ni business. Si kama utaki unakataa.
Yeah.
Cause kama unataka kuingia kwa hiyo mboka, kuna vitu zingine mtu anakuambia ita mess up line ya mboka. So mna agree na si umesoma na ukaiona. Kama una feel ni too much, unaenda unaambia hii clause ni bambi. Lakini if it was signed, kila mtu aliagree. Hawezi sign unless wewe tu ni ngwetu. Hawezi sign kitu kwanza kwa hii age na hujasoma hiyo kitu. Na kama huwezi soma, si upatie ulipe tu msee mwingine akusomee.
Yeah.
Ai. Lakini hakuna venye sasa hizo labels zinaonga, yes ni ziko na jokes zake, lakini bro hakuna venye utaniambia hiyo kitu si business. Hauwezi enda pale kwa duka uambie ule msee utamkopaga daily na ujui vile hatutamlipa, hata pia atachoka, hata kama ni madhako ama hata ni beshte yako, msee huchoka.
Yeah.
So the same way hata pia ase wanakuwekea do mob sana, usiende uanze kucheza nayo alafu uambie hapa ati morals, hakuna kitu kaa hiyo, ama sijui ati consider, there's no considering.
Yeah, ni biz.
Lazima ROI lazima irudi.
Okay. Alafu nini, kitu sikuuliza, remix ya nini ilikamapaje ya Angela Conscience?
Yeah. Oh.
Ilikuwa uli reach out, ali reach out, like what happened?
Ya hiyo ilikuwa crazy. Kwanza hata ni shout out to Jimani manze. After talks tu mbili tu tatu, Jimani usikii ndo alihala the boy akamwambia manze kuna youngin hapo unafaa kusikiza track yake ni stima.
Oh.
Akamtumia hadi track nini. The boy akaisikiza hivi hata kukaa chwa. So the boy akatu hook up nini, hata kukaa huyo kwanza ndo alikuwa the first, yule alitumanga the first hata ka sijui nini. Hizo zingine ya Wanda Banton ilikuwa nini, nitagwaje team yangu kina Msao nini and the rest walihakikisha tumeget. Najua hadi niko na remix mob ni J's toaga hadi niko na remix hadi na Mobad.
Yeah.
I swear to God. Na zimerekodiwa zote, lakini sasa hiyo ndo tulichagua yenye tutatoa ya kwanza.
Bado remix ya Still Angela Still.
Yeah.
Yeah.
Ya Angela ilikuwa na wasanii kama tatu, kulikuwa na hiyo na bado kulikuwa nyingine ya Europe.
Oh. Oh, 'cause hiyo vile kwa tunasema juu hiyo ngoma ilitembea jo.
Ilitembea crazy, ilitembea crazy.
Yeah. Na wewe, like at what point did you feel like, damn, hii kitu imeenda so far, like I didn't, sikuwa na expect ifike hii level?
Ile time nilikuwa Seychelles. Wa hiyo bra, hiyo ndo huwezi sahau. Nakumbuka tulishuka kwa airport, hiyo airport yao inakaa zile kazi juu ni kama umeenda Costa Rica, zile ma place juu iko tuko hapo kwa beach.
Yeah.
Sasa tumesimama hapo tunaangalia angalia hivi ma mesmerization. Yeah. Sasa tukakuwa nyuma nyuma kidogo tukienda saa hiyo place ya kucheck in. Tukapotea na passport. Hiyo dem kachikia ameangalia na niangalia na niangalia. Alafu akafanya hivi akaita msee mwingine. Sasa tunaanza kujiambia shit, labda ni vile tulikuwa tumesimama kule ama nini tumedu. Wakaita hadi wochi. Tukajiambia, ni wale tunadeportiwa.
Ni kubaya. Yeah.
Ode akaniuliza, is it you? Tukaangalia na hivi na msao, as in, you're the Angela. Ai, bra. Oh, tulichoka mbaya. No, mind you, wanafaa kuonya kila msee hizo stuff za nini hapo.
So amestop kila kitu.
Wamesimama mbaya, tukaanza hadi kupiga mapicha.
Eh.
Ilikuwa crazy. Wochi hapo ananiambia sijui daughter wake anafaa kuja hiyo show. Tumepiga picha ati ndio sijui ampelekee. Tumetoka tu hivi nje hapo, hata tujatoka kwa airport hapo nje, kila msee. Wasa wanaleta hadi watu wao. So yani ilikuwa hiyo sasa, ilikuwa ile unafeel ka Davido.
Oh, damn.
Hiyo sasa hiyo nilijiambia what? Na wote walikuwa wanaongelea tu hiyo ngoma moja.
Yeah.
Wote kila base, kila base. Bra, hadi kuna time tulienda saa island, tuliperform 4 islands.
Oh, Seychelles yenyewe.
Seychelles zenye the main one na zingine 4.
Okay.
Sa the second one yenye tulikuwa tukachukua bikes ndio tupige ile lap ile juu hiyo place ni beautiful like crazy, like really, and the food, oh my god, msela.
Yeah.
Wow. Tumetoka sijui ni wapi tulienda, tumelost, hatujui venye kurudi. Sasa ile tuna ride two bike, tukasikia tu hey, Mr. Angela, Mr. Angela. Ni nini siblings wawili wana own ka restaurant hapo next kwa beach, inakaa tu zile za Jamaica type of thing nini crazy. Wakatuita, akatugotea, akatuambia vile ni mafans nini. Bro, akatumekia hadi food, akatuelea hadi ngwelo, tukakaa hapo kwa beach, tukaset, tukadishi. Na wale walikuja show, tukaenda tukatrap nini, tukawagotea.
Ah, oh.
Tukatoka, tukaride mabike, tumelost mbaya, tukaonyeshwa place ya kukuja. Wasi wanatupata kwa rodi kila msee, hadi kuna tei wengine wakapanda hadi Uber. Uber ikawashukisha place ingine mbele, alafu wakasimama hapo wakitungojea.
Eh. Damn, eh.
Hiyo experience ilinifanya nikafeel, bro, kuna kazi tumefanya.
Yeah.
Yeah, so that one.
You invite ya Seychelles ilikama paje? Like ilikuja ukaambia unafaa kuperform kwa Four Islands ama ilikama?
Ilikuja nikaambiwa, yeah, tuko interested kukubook. Si tunafanyanga hii show and whatever and whatever. Juu amebook wase kadhaa I think well, lastly walikuwa amebook ilikuwa Blaze Fires na Shenseea, so under the same same people. So wakatutumia nini, tukaona ni wase legit. Na plus hiyo ni the time tu nilikuwa nimekaribia kutoka, nilikuwa nimetoka UK just a few months.
Yeah.
So walikuwa wameona hiyo nini, wakatuambia, Would you mind kukuja tena this side?" So wakati tuliagree, wakatuambia kama tuwezi mind also wanaweza organize for the other four islands, because wasa wangetaka kutuona tukuja bado to perform.
Yes.
So the shows went from just one show to four shows. So tukishuka huko tulikuwa tunajua tuko na hizo, tulikuwa kwa I think 7 days. Juu tulikuwa hadi time hadi ya Christmas.
Oh, okay.
Yeah, so for 4 days tulikuwa tuko performances, 3 days ndio zilikuwa za leisure.
Oh, na hiyo nini, so country yenyewe ukaga ndogo sana ma.
Yeah, population ni 90,000, bro.
Eh.
Yeah, ni kidogo, ni kidogo.
90K.
Wako wengi wale wanajua na karibu kila msee.
Damn.
Kwambia walai bro, hadi msee mwenye anauza smokie wale anakaa kama Tanasha, bro.
Yeah.
It's so true.
Eh.
Mandenga, hey.
Eh.
Alafu sa kila msee anajuana, kila msee anajuana. Sisi kuna wasee walikuwa wanatuambia ameona sijui nani na nani na nani tangu kwa toi. Wasi hata kutoka huko inakuwaga very hard. So it's like a community.
Yeah.
The more unaenda kwanza kwa island, kwanza kuna island ingine, I think population yake ilikuwa I think 1,000. Yeah, ilikuwa crazy. Like it's a very small community wenye unajuana wote, I think.
'Cause natry kuunderstand nini hiyo 90K. Like damn, kwani place yenyewe ni how big? Like the country itself.
Ni bigi, ni bigi. Unajua tu 90K ati ni watu kidogo pia.
90K ni watu kidogo jo. Because
Si wakiwa place moja, unajua island si ati ni bigi. Unajua si ni watu mtaani kwetu ni bigi. Yao ni unacheki from, unaweza toka from me one side of the island to the other one in less than an hour.
Ukitembea ama ukidrive?
Ah, we pia ukitembea unaweza choka mbaya.
Si nakwambia juko na drive. Juko na drive yo, that's still a distance.
But 90,000 people, unajua hata kasa yenyewe si 90,000. Imagine wase wote wanaishi kwa nyumba. Unajua hizo ni nyumba ngapi?
Okay. But then huko poverty haifai kuwa ni shida sana. Ama 'cause mkiwa less hivo.
I mean, sikuenda hizo side za nini sana, but kuna lots of, hey bro, hadi huko kwanza ndo the first place niliona yacht zile. Kuna hiyo ka the last place tuliperform, our last show ilikuwa the same the main island. Juu the main island niliperform two shows.
Yeah.
Tulienda kwa place flat hotel ingine, bro. Ai, hadi hawa wenye tu host huko ajenda geo base. Ai, tunaingia hivi. Ai, ni island ile artificial imebekiwa, keja ziko kwa ocean. Alafu sasa wamepark mabot zao. Msela, tunaingia huko ni walami tu. Dog, watu wamepark tu mayacht, zile yacht zile tunaonanga zile za Monaco, na si moja, zimepark mingi. Najiambia huku ni wapi wasa wanaishi? Ah, lami alikuwa bambika mbaya huko, alikuwa anazitoka crazy. Nili tipiwaje? Nilikuwa nafanya TV na ikakofu. Bana feel kaka slut crazy. But yeah, ilikuwa crazy. Ah, say wako na very very rich. I mean rich rich.
Yes.
Wako na middle yao, wako na rich, wako na middle. Alafu ni very few wala wako huko.
Oh, wala wako chini. Na sasa inamaanisha pia maforeigners wameinvade huko. Like kama population ni 90K, foreigners ni kawa ngapi? 'Cause kama place kama I think ni Dubai inasemekanaga foreigners ni wengi kushinda locals, eh?
Yeah, I think huko locals ni wengi, because hata mi wetu wengi nilicheki ni locals. Because also najua pia it's a contained island.
Oh, okay.
Si ati iko na vitu mob hivyo, so unless umeamua kuja just to kuishi kabisa. Yeah, but also si tukiwa huko, hata wase wenye tulikuwa nao huko wengi walikuwa tuambia it's advisable kuja kununua land huko, and it's not even expensive, imagine. Ilikuwa very affordable. Land huko unaweza nunua hata kama place kama hata tuseme kama vile sahii huko side za Ruiru zinauzwa hizo ma 9 ma 10. Huko unaweza pata shamba ingine fiti sana, place very beautiful. Food nayo huko. Ah, mimi nakwambia huko kwanza ikipaka huko ama sijui ni labda niingie kwa nini ya corruption, labda nimeiba 53 million.
Eh.
Sha, nebo huko na naona huko mbaya, naanza lineage mpya.
Damn, hiyo umefanya ni sana niko interested kuvisit hiyo country, Seychelles. Hiyo flight ni how long?
Unafaa, my G. Ilikuwa I think 3 hours because tulihave kupiga stop Ethiopia first.
3 hours, eh? Oh, okay.
But direct flight I think ni shorter, but ni place ingine, bro, I won't lie to you. Utafurahia.
Okay.
Utafurahia sana. Na kama wewe ni msee kwanza wa Kiroma, kinaambia unaenda kupata bibi hadi wa pili huko. Bad.
Damn, okay, because I think hiyo tu jina Seychelles waga tu, yani najua inakaa tu ni kaa place ya nguvu, so it's interesting kusema that vile wanasema iko beautiful.
Manze.
Alafu nini, hii UK tour unafaa kufanya ina ni festival, ni festival?
Yeah. Mainly ni juu ya Blankets. The Blankets itakuwa on the 6th, but niko na other shows nafaa kufanya because mi nafaa kutoka huko on the 28th juu niko na nitagoje, niko na Kenya Nights on the 30th and then sikumbuki hizo zingine majina nimesahau.
Yeah.
Niko na zingine nne after hapo. We include tatu bado tu UK, alafu moja Scotland, alafu I'm done.
Yeah. So Blankets ni nani na nani na perform, wewe na?
Tuko mimi, kuna Njerai, kuna Bensoul, kuna Ojwang, kuna nani mwingine, kuna wase wengine hapo sikuwa najua na kina nani, but yeah, tuko na a bunch of guys hapo hivyo, yeah.
Okay. 'Cause pia nakumbuka it come to stories za UK, of course kulikuwa na ile story yako na msanii anaitwa Otach. Nini kwa imehappen hiyo time mkabidi?
Oh, yeah. Oh, msee ni mtiaji sana tosta. Msee ni mtiaji sana, alikula muongo, akutumalizia kutulipa. Kasi vile si tulijipanga. Ah, ule msee angekuwa to finish.
Yeah, so nini ili happen kwani?
Asi msee akutumalizia. Alafu on top of it all, si tulikuwa tumemwambia sisi tutakaka a little bit longer. Na show ilishaisha, mind you, show ilisha kitambo.
Yeah.
Hajamaliza kutulipa na whatever. Sasa sisi tukaamua si tuenda Scotland na beshte yetu juu alikuwa na host show fulani huko. Kwa sababu hatuwezi kaa tu London tu hivyo tu hatudu kitu yote na tuko na wase wako na mafomu. Sisi tukashuka tukaenda huko. Hey bro, nigga manze usikia aliitishia hiyo place ati do ati sijui ya performance. Akatumia hadi kwanza I think ilikuwa £2000 na hata si hata tukuona hata bob. Tukajiuliza walai. Alafu sile si tunarudi, ameanza kutuma ma emails sijui ati sijui tulifanya nini, ati tunafaa sijui ati hatukumwambia ati tunaenda Scotland. Akaanza tu ma story mob, tukamwambia wewe ukikuja kwanza mtaani tukupatana na wewe sisi tutakudishi sisi. Hakuwa anaamini, sisi tunamwambia ni ufala unasema. Akasema hadi hata tu block sijui hizo ma story za visa na juana sijui, tukamwambia tu do, tuka consult lawyers wetu, akatuambia huyu msee kwanza ndo on the wrong. Tuko na msee fulani kwa embassy ni best nini. Akatuambia huyu msee hata hajaona kitu kaa hiyo. Huyu msee kwanza hata akijaribu kuja huku kwanza yeye ndo atajua ajui. So wakati tulikuwa tuna apply for visa, tulikuwa tunangoja kama angekuwa alipeleka hiyo ngori mbele, hatungepata.
Hamngeweza kuget.
Walitutumia hivi, tukaambia huyu msee suck a dick bro.
Oh, so acha ni rewind kidogo. So aliwaita
Alituita show.
London, mkaifanya, alikuwa amelipa 50%.
Na tukaifanya. Alikuwa amelipa 50%. Alafu si unajua ukienda place lazima kuna deliverables.
Yes.
Lazima kuwe na per diem. Huwezi ita tu msee hiyo place alafu unamwambia tu ni lazima kuna cater for a lot of things.
Yes.
Ni sisi tulikuwa na cater for hizo vitu, tunashinda tukiambia tu inakam, inakam, inakam. Bro, hata hoteli. Hoteli si alitupeleka hoteli ingine different, alikulia doa akatupeleka Ibis bro. Imagine. Sasa
Yo IBC kwaje? Ni poa ama ni mbaya? Mi just sijui, just jenda London.
bro, nile unacheki zile matraka wakitaka kuja. Ni hiyo sasa hivyo. Unajua kwetu huku inakaa fresh.
Oh, yeah.
Inakaa fresh juu ni first time unaelewa, but si place ya nini. Juu hata wase wa huko walikuwa wanatuambia, hey, nyi. Juu kila mtu mwingine alikuwa place nyingine different yenye sisi tulikuwa nafaa kuwa. Hivyo ndo tu ilianza tu hivyo slowly slowly slowly. Tukarealize tu msee ni mkora. Kila mtu mwenye tunaongea naye, hey bro, wasoli tendo. Wasoli tendo.
So unakumbuka mliingia like siku gani? Tuesday, Wednesday, na performance iko when?
Siwezi kuficha, siwezi kumbuka.
Ama performance ilikuwa how many days from siku mmefika?
3 2 days. 2 days.
Oh, alafu hiyo siku ya kwanza mkapelekwa tu ya Ibis ama mlipelekwa?
Siku ya kwanza hivi vile tu tulifika, hiyo ndio place tulipelekwa, na alikuwa na book hapo hiyo time. Kumaanisha ile, bro, acha tu. Mimi nakwambia sisi, hiyo unacheki hiyo crew yote tulienda na sisi ndio tulikuwa na balls za kuongea. Watu kwa litendo bro.
Kwani nani tena alikuwa kwa hiyo nini?
Ai, tulikuwa watu wengi, tulikuwa wase wengi, tulikuwa hadi na kina Jua Kali, kulikuwa na Otile Brown, kulikuwa na kina Femi One, tulikuwa Mbogi.
Eh.
Kuna sengine ngola cheza. Hebu leo ni wao wao kwambia tu story yao.
Eh.
Mimi nilisema hizi ni vile tu tulisema hatuwezi bebwa tu fala tu, sisi tukaongea, no maana sisi tulipush juu tulikuwa tunajambia huyu msee Amezoea kuifanya. Juu hata wase wengine watuambia, "Ah, hata si alitufanyanga hivyo last time." Hadi kuna msee alituambia gali waachaga huko for almost a month. Yeah, so tukaona ni tabia amezoeanga. So si hata tulikuwa nataka kujoke na yeye, si tulikuwa nataka kumake example. Na si tulikuwa nangoja kwanza akam vile alikuwa sema atakam. Angeamini wallahi. But yeah, iko tu sawa. So ilipita, tukafind our own ways na tukaendelea na maisha yetu, na yeye akaendelea hivyo na endelea na mashow, si zilipaka hivyo sasa. Aliget msee mwingine tena, sijui nani alimuita, kapakisha tu bado same way. So yeah, think ni poa tu tuanze kwa saina promoters pia wako na akili na wanafikiria future manze.
Yeah, 'cause reputation kwa hii game ni very important.
Very important manze.
Yeah, ukisha destroy ni hivo, like recovering inakaa inakuwa impossible.
Man. Alafu kucheki vile wase wengine maneighbors wetu wanadua, wase wanadu vitu amazing huko. Unaona, so yani unashindwa kama msako huko na kona hiyo opportunity yote, mbona si asifanye the correct way? It might inaweza hata yield more than yenye hata naiba. Unaona, so yeah.
Okay. So hii nini hii ya Blankets and Wine itakuwa wapi specifically? Huko London?
Itakuwa Manchester. Wapi inaitwa, kunaitwa bro, unaitwa sijui bro, hizo majina manze bro.
Oh, ni Manchester, oh, si London. Okay. Yeah.
Nachanganya mbaya. But ngoja, inaitwa hii jina niko na hapa tu, what is the name of this place? Huh. Inaitwa Bradford.
Yeah.
Bradford, eh.
Yeah, okay.
Hata sijui ni wapi, but ni hizo mabase tu.
Hiyo ni 6th September?
Show ni 6th of September.
Yeah, okay. But wewe mwenyewe unafika 28th, eh?
Juu niko na show on the 30th, hiyo Kenya Nights.
Kenya Nights iko London?
Iko London.
Okay. So ni London alafu sasa Manchester.
Alafu Manchester, eh.
Last time ulikuwa tu London, kakikunukia.
Last time nilikuwa London, nilipiga malapu huko. Nilikuwa oe fam.
Yeah, 'cause nakumbuka mkiona
Hey.
yeah, 'cause nakumbuka jo nikiona kwa IG we na Msau jo mlikuwa maraundi kibao.
Ah, najua si tulienda tukiwa tulijua hizi kitu zinaweza happen. Sasa before hata tutoke huku tulijipanga just in case msata tutoke tukifika tunaweza kuwa sorted.
Yeah.
Ndo huyu msee bro alikuwa anataka si tukage tuko hoteli. Oh radi. Sasa anapiga lap. Hizo lap unacheki hazikuwa za asi. Ni sisi tu tunajilipia hizo vitu, na unajua kwanza cab huko kutoka kaa hapa hadi pale ile ni tentagoaje ile mosque.
Oh. Yeah, ni expe.
Bro leo unaweza lipa kaa 7,000.
Yeah, najuaga hivo. Like huko inakuwaga usithink in shillings.
Manze.
Ukiwa majuu usithink in shillings, utachizi jo, 'cause yeah, unatokaga distance fulani hapo unaambiwa, yeah, unasikia zile za oh, okay.
Man. Nasikia tu kulia.
But akalienda pamejiharibia ni hivo. Na sasa also unafeel aje hizi, unafeel ni kama hiyo nini itaanza ku happen, ile festival ina happen Kenya tuna replicate somewhere else?
Yeah. Si ishaanza ku happen. Kama mimi unachiki kama mse kama Bien vile anadu. Inanibamba mbaya. Hizo vitu wanadu huko sana inaanza kudio huko.
Yeah.
Kitu kama hii Blankets vile inafanyika huko alafu inafanyika huko Kenya Nights the same way. Ni crazy. At least finally sasa tuanza kuona shows za diaspora ni mob na zina make sense na si zile tu za club. At least sasa ni zile ni show itself. Hiyo ni kitu poa sana manze. Juu tumekuwa na zile za club sana manze, unaenda tu kuperform nga SSG Roabe.
Okay.
Yeah, so at least ina change sana, inaanza kuwa na multitude ya wase wana grow.
Okay. Alafu saizi nini, ADF music, hii ADF inamaanisha nini?
Alliance Domini Family. Hivyo ndo tulijianzanga kitambo.
Okay.
Tulikuwa tunajitaga ADF. So ikagrow to ADF Music. Alafu sasa once we made it official, tukaiweka sasa ikuwe na subsidiaries zake, which sasa Boutross Music ndio imetoa Vaite.
Okay.
Yeah.
Na nini the idea behind it, ikame to business wise, mnaitakaje? Itakuwa tu ni wewe tu as the artist ama mtaka iexpand kuwe?
Hapana. Of course tuko na kuna wasee under ADF wengine wanaona come through, including DJs na artist na content creators pia.
Yeah.
Boutross Music pia mimi kuna come tournament nataka toa tu very soon. But tunataka ikuwe label because bado under ADF Music Msau pia kuna nini yake ya management na ana manage very very heavy hitters kwa hizi streets.
Oh.
So we want it to be something yenye inaweza cater for all the whole entertainment industry, sikuwe just for artists only, musicians peke yake. Yeah.
Oh, okay. Yeah, 'cause I think hiyo ndio kitu siku hizi ina happen. I think one of the things naona saizi ni watu tumeanza kurecognize this as a business, and as a business lazima unacheki vile kuna ni Soul Generation Publishing, alafu pia kuna nini, yeah, ikikame through.
Yeah. Yeah.
And so the EP ishatokea saizi, iko available all platforms, ndio?
All platforms zote ziko, platforms zote, na sahii hadi YouTube, na with 2 videos already zishatoka.
Yeah, 'cause Chonjo nimetoka majuzi, Left nini ilitoka 3 weeks ago.
Yeah. Yeah. Left Right na ilitoka ka 3 weeks ago.
Yeah, nacheki na iko pia close to half a million views, I think, the last time nilicheki.
Close to half a million. Yeah, hii ingine nayo iko kaa 3 inaenda 340 something.
Yeah. Yeah.
So inadu fiti sana, hata nangoja ingine ifike 500 hivi kwanza natole surprise ingine, niko na video ingine nimeiweka. Na nitachemsha hiyo. Hiyo inaenda kuchemsha watu huko hata amini. Yeah.
Yeah. Na nini na sa country kaki na Fiji hizo na plan kuduaje zile country zile unajua cause
Tumekuwa tukiwork on hiyo kitu, ni vile tujapata bado connection secure. Nasema secure because najua lazima ukuwe na kitu yenye ni unajua pia brand hata kama inaenda places haiwezi enda ishuke ati just because imeenda hiyo base. Lazima standards bado zibaki the same. So it's all about si kufind the right person nini nini, but tumekuwa in talks na wase kadhaa and tuko pretty confident ita happen very soon.
Yeah.
Yeah. Na not just hata Fiji, tuna focus mostly kwa hizo Creole speaking countries. Hizo nini Caribbean islands tunazitaka sana. Tunaona naona kutakuja kuwa na kitu hizo Polynesian countries ziko na sound the same na sisi, so naona very soon tutaanza kupiga tours huko more than hata hizi sides zingine za Europe. Yeah.
Yeah, 'cause yeah, nini na States.
Bado sijaingia state bado, imagine. Yeah, but very soon, very soon. Juu pia nimekuwa na collaborations mbili tatu zinakuja from that side. Yeah.
Oh, nasa gani?
Hiyo bado hiyo. Hiyo ni mapema sana.
Okay, mzee, najua lazima try kutafuta ka exclusive jo. Yeah, tucheki na ikam to Africa, collaborations gani zilizaliwa na Angela?
Yeah.
'Cause Angela nicheki ulido mostly outside Africa, eh?
Yeah.
Yeah, Africa 'cause niko sure kuna swali reach out ama.
Yeah, kuna wase wengi wali reach out tulifanyanga nazo lakini hatujaitoanga hadi nimedungoma na wase wengi. Kuna ingine bado tulitoa juzi tena na Ice Prince ingine. Kuna Black Bones ya Black Bones hata hatujaitoa. Kuna artist wawili ya South Africa na work nao sahii, nafaa kudungoma nao, nafaa ku release hizo ngoma. Nimefanya na wase wengi but focus yangu mostly ilikuwaga East Africa alafu na nje. Hiyo ndio ilikuwa tumefocus nao sana. Sasa ndio tumeanza tu kutoka at least further a little bit.
Yeah.
Yeah.
Oh, ese ni sound gani? Ni hiyo that kwaito shit, as is quite that inaitwa amapiano shit ama ni
Hapana, si amapiano. Hapana, kuna amapiano yes, lakini nimefanya kwanza na matrappers huko. Sijua kuna matrappers wengine heavy sana, so nilikuwa nataka pia Shrap ishike huko. Juu pia kuna wengine pia nimeduna hizi mangoma zangu ka Angela Angela.
Yeah. Yeah.
Na sitaki zote zikuwa ati ni the same. Nataka bado tu Shrap ibaki tu ile sheng, rap and popular music.
Yeah. Oh, okay. Yeah, that makes sense. Alafu nini esenye ushafika mazi?
Bado bado. Yeah.
Yeah, 'cause hiyo pia ni country fulani na find ikiwa very interesting.
Manze. Musa alikuwa huko I think last month. Alipiga lap akamake connections nini nini. Alikuwa ananiambia it's a very, kama umeenda country zetu za Africa, ananiambia inaweza kushtua. Alikuwa ananiambia it's different, iko na hata culture yao ni totally different sana na kuna opportunities mob sana huko. So yeah.
I think, but the only thing usemaga ni level of crime hapo ni pia ni different, eh?
Ni bad, si ndio? Hata pia kwanza juzi nimecheki vile wanashindwa kichuja hadi kwa mahosi nini, mimi sielewi hiyo xenophobia iko huko manze. Ni crazy.
Oh, hiyo sikucheki. Yeah.
Sasa wanachuja wasee kwa mahosi kama wewe ni wanasema all public hospitals sasa ni za only South Africans. Wanakuja ndio wanatoa soko bedridden. Ai, hebu ingia kwa Twitter utacheki, unaweza shtuka. Ni crazy, like it's so immoral hata huwezi amini.
Jo. Hiyo sa ndio shida yao, 'cause ukiangalia difference yetu nao ni sisi, if there is one thing ni si respect anaitangwa nini jo, the visitors. Jua ushanotice Kenya hatunaga any ounce of xenophobia.
Yeah. Hatunanga hizo manze.
Inakuwaga we kuja, as long as hujamake nini yote unabaki, oh, hiyo sikuwa nimecheki jo, yeah.
Ni crazy.
Damn.
Hadi unajiuliza, ai kwani what's going on? But yeah.
I think kuna watu nishaisikia wakireason ni vile walikuwa chini ya apartheid, walionyeshwa kudharau, walikuwa nadharauliwa juu ya ngozi yao black. So unacheki eventually we mwenyewe unajua hii ngozi inafaa kudharauliwa, so una understand, so utaenda hapo umedharau, like subconsciously unajidharau, but sasa sisi ndio we remind you of yourself, unaenda hapo umetu hate.
Inakuwaga tu hivyo. That's so sad.
Damn, hiyo sikuicheki jo. Hiyo ni I think itabi nibaki nimeona nicheck ni aje.
Manze.
And yeah, so this time of course tujago kuna msee kusheta kwa kindwa kwa nini tujago personal, enda utafute jo hiyo session ingine tulihave.
Yes, sir.
'Cause umsa ameishi like 50 lives, man. Like experiences zako zilikuwa mob. 'Cause nakumbuka story ya budako, story ya mother, like everything happened so fast, uka grow up so fast.
Manze.
So mtasi anaendeleaje?
Mtasisi anaendelea vizuri manzee. Seana nishtua crazy, amekuwa independent vipoa. Juzi tumetoa left right na yeye.
Yeah.
So I think ako place poa. Siku hizi hata tuna work na yeye crazy na ananitumianga hadi invoice. Ananitumia kwa WhatsApp after tumefanya kazi. So yeah, niko proud kanaendelea vifiti sana na pia kakona nini, kakona tabia fiti sana. Unaelewa, kuna ile time unajiambiaga at least I'm one of the lucky ones.
Yeah.
So shout out to my sister manze.
Yeah, because unajua ilibidi mgrow up so fast, eh?
Yeah.
Because vile unasemaga jua life comes at you super fast. But yeah, amikile sema ni good luck ikikame to, of course, the EP.
Yeah.
Vile tumesema the EP, Vaite inakuwaga Vaite mabaite.
Baite. Vaite. Vaite mulume.
Na kuandikwa kwa nini nani huiandikaga vini huiandika na B?
Vaite. Ay, sasa sijui sasa. Najua pia mimi ni Bontao. Mi yangu ni ile vile naijua.
Yeah.
Naweza sikia kila kitu hadi kubonga, lakini kibongo naweza cheka mbaya. Kwanza Meru akinisikia, yangu ni super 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 broken.
Yeah.
Yeah.
Because I think maybe ni kama vile pia Wasapere waga ni kibue but inasomwa kifue. I think yo so baite inasaa kusoma vaite.
Oh. Kama Baite ni nabii nilikoroga basi.
Yeah, because ani huandikaga na baite, that's why. Yeah. So hiyo iko available on all platforms of course.
Yeah.
Pia wase wasikize Mtindo and kwa mseka mimi pia musema like kuna time nilikuwaga Base Radio na very many times nilikuwa nachezaga Business Mind kwa shinda nikisema hizo personal stories waga poa sana 'cause zinakuwaga pia, najua unaweza pata mtu yuko in a dark moment ama ana go through a rough patch na maparo zake, then anasikia ngoma kaa hiyo anabaki amefeel, you know, it's not, I'm not alone in this.
Manze.
Najua the fact that life waga. So hiyo to me, hiyo kwa album yako ilikuwa my favorite, yani 'cause sikuwa na expect.
Si ati nini.
I think alafu pia ilikuwa the last track ama ilikuwa, yeah, ilikuwa like such an iconic song to have as the last track.
Ilikuwa the last track, yeah.
Unajua umesikiza umesikiza, alafu now dio alafu kwanza pia vile ilikuwa inaanza, mi vile sijuagi instruments, kuna kitu hiyo anzaga nayo, which instrument inakuwaga dominant?
I can't remember vizuri ni which instrument, but ilikuwa na emotion crazy.
Yeah, so inaanzaga tu hivi, yes, ina capture attention yako, then you hear the whole story and it's so deep and it's so personal. Msajaisikiza Business Mind jo, enda usikize hiyo ngoma jo, itabaki imekutouch.
Come on.
But buda jo, best of luck everywhere. Mi I hope next time tapatiwa visa ya kwenda UK. Last time nilienda hapo jo, akanionyesha kidole, kaniambia we rudi hivi, na nilikuwa surprised, yani nilikuwa zile za like what, yeah.
Manze.
So saizi najua nikitaka kwenda UK niko na joke nasema na seti do na naiacha hapo mpaka ile siku utapata visa ndio una transfer, kwa aliniambia tu live, wewe hauna do ya kukuja hapa.
Manze.
'Cause kitu funny ni States hawaitishagi bank account, ni rare sana wakuitisha, but UK nasikiaga ni lazima waiangalie.
Rare.
So nakumbuka kuna mtu alishainidungia ko like na need 100K, afu wife akaniambia juu ukitumia 100K itarudi. Mi na ujinga yangu nikatuma 50 50, nilituma 50, haikuwa irudi.
Ukatuma.
Alikuwa anaenda UK, lakini at least alipata visa. So yeah, so alikuwa na get kutoka kwa huyu, ana get kwa huyu, una understand?
Wow, tough.
Ndio saa account ikaiko na kakitu. Sa akaniambia story ya after 3 months do itarudi, haikuwa irudi. So but naelewa, but at least nilikuwa nafaa kulearn from your moment that yeah. So yeah, buda, shukran sana. I think the last time tulikuwa episode gani jo?
Shukran manze.
'Cause hii ni 504. Unajua hata ikuwa hii studio,
Eh?
ilikuwa kejani, hata ilikuwa nashutigi kejani.
Hapana, ni hapa tulipaka, hapa tuliparking hapa down.
Si nakwambia, si keja uagani huko juu.
Oh shit, walai.
Yeah, so time nilikuwa nashutigi kwa hii, ilikuwa episode 147 jo.
What?
Hii ni 504.
147.
Yes, 504.
Na hii ni 5?
So this is 357 episodes later.
What? Hizo ni mob.
Ni mob sana jo. But time will fly jo.
Si ati nini, time you fly bro.
Yeah.
Unaweza imagine ati in 2 years.
Yeah.
Na wale December ndo inaiona inakuja hivi.
December na inaicheki inakam hivi and
Mimi sitaki ifike bro, sitaki ifike.
kwani
Sijui ikifika inamaanisha hiyo. Unajua November na December vile inakuanga day ya bills. Rora.
Basi kwenyu wasanii inakuwaga Dec ni the best ama?
Inakuanga the best, lakini the more inaingia the more inatoka. Wow, December ndo ile day ya kubayaka kila mzee, kuna family functions 19. Unajua ukiingia huko ushuru lazima. Unajua mama wangu haziwezi kuachilia, so yeah, inaonga crazy. Nataka inangojea mpaka una stuck.
Ndio unakuja ukiwa ready. Hey. Jua kile kwanza unahoga uko mtaani unasikia ai mnene nakwambia siku hizi hata. Ai. Yeah.
Alafu kwanza hiyo jina yako jo Munene. Yeah, inakuwaga ile, yeah, lazima ubaki umetoa ka kitu.
Manze.
Yeah. So yeah, 357 episodes later, asante sana kwa kutu grace tena for a second time.
Imekuwa my pleasure man jina.
Yeah, so kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nene.
Iko nini?